Tuende moja kwa moja kule Kigoma ambako Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa amemwondoa katika nafasi yake ya ukurugenzi wa mamlaka ya maji mkoani Kigoma mhandisi Simon Lupuga kwa kutoridhishwa na utendaji kazi wake. Profesa Mbarawa amefikia hatua hii baada ya malalamiko ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga kuwa mamlaka hiyo pamoja na mamlaka ya bonde la maji Tanganyika na baadhi ya watumishi hawatoshi kutokana na kufanya kazi kwa mazoea.
Ukenda Tabora tatizo hilo hilo, ukenda Mwanza tatizo hili hili. Lazima taasisi hii ibadilike, lazima taasisi hizi zibadilike. Hatuwezi kuenda na viongozi ambao hawaelewi ama wameshafika pahala. Na mkurugenzi wangu kumuuliza maswali, mimi mpaka leo ukija ukiniuliza barabara Uvinza mpaka Kasulu nitakwambia kilomita ngapi. Leo nimeshatoka wizara, lakini nakumbuka. Ukiniuliza airport ya Dar es Salaam tunajenga shilingi ngapi, nitakwambia. Nikiniuliza Dar es Salaam pale airport ile tunajenga itatumia abiria ngapi kwa mwaka, nitakwambia. Kwa sababu ilikuwa my baby, lazima niwe nazo kwenye vidole vyangu. Lakini wataalamu hawajui, wanafanya business as usual. Kwa vile kuanzia leo mkurugenzi huyu tunamrejesha Dar es Salaam, tutaleta mtu mwingine, na yeye kama hato perform tutaendelea kubadilisha mpaka tutapata Mtanzania ambaye atasimamia taasisi hii vizuri.